Kwanza niseme hii ni bajeti ambayo ina mambo matatu. Ina mambo matatu kwa maana gani? Kwa sababu imebeba maoni ya wabunge, imebeba kilio cha wananchi, lakini pia baraza la mawaziri lenyewe limekuwa ni inclusive. Kwa mimi niseme kitu kimoja, bajeti hii imebeba mambo mengi ndani ya jimbo langu. Naanza na jambo la kwanza ambalo kwangu ni kilio kikubwa kwenye jimbo la Makete. Jambo la kwanza ni barabara. Unajua mama ameangalia misingi mipana ya kuongeza fedha kwenye barabara. Na sisi watu wa Makete kwenye bajeti hii tumeingia kwenye barabara kutoka Mbeya kuelekea Makete, kilomita karibia 25 za lami zinaanza kujengwa ndani ya mwaka huu. Ni kilio cha muda mrefu kwa sababu kukosekana kwa barabara ile kumesababisha watu wengi, akina mama wamekuwa wakifia njiani kutokana na matatizo ya kuwa hospitalini, lakini biashara za kiuchumi zimekuwa zinaleta shida. Lakini kuna swala lingine, bajeti hii imeleta kwenye taswira la miundombinu ya kiafya. Kwa maana gani? Bajeti hii imenipatia karibia vituo viwili vya afya ambavyo vinaenda kujengwa ndani ya jimbo la wilaya Makete, kitu ambacho katika miaka mingine ya nyuma haikuwepo. Lakini ukiangalia pia kuna sekta ya kilimo, kuna swala la uwekezaji kwenye sekta ya kilimo ya ngano kule Makete, tunaenda kuweza kuweka kilimo cha ngano. Lakini pia ukiangalia kuna michezo kama ambavyo mlisikia, kwa sababu nikizungumzia viwanja vinagusa hadi jimbo la Makete, tayari kodi imeondolewa kwenye nyasi bandia. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba sekta ya michezo pia tumebebwa. Kwa hiyo wana Makete, hata kuna sekta ya elimu tumeenda kupata saizi karibia maboma 10 ya kwenye sekta ya elimu ambayo inaenda kujengwa. Lakini pia tuna sekondari mpya inaenda kujengwa kwa zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo hii ni bajeti ya kimkakati, ni bajeti ya watu, ni bajeti ambayo inaenda kubeba kilio cha wananchi.
Sawa sawa, wewe ulitoa hoja ya kuomba kupunguzwa kwa gharama kwenye nyasi bandia na masuala ya viwanja vya CCM. Tuambie namna ambavyo ulipokea taarifa ya Mheshimiwa Rais kusikia kilio chako.
Kwanza kufikiria, mimi ni kijana mdogo sana kwenye siasa, bado ni mchanga na nili bunge langu la kwanza. Kwa hiyo ukiona kuna hoja umeitoa na rais kaifanyia kazi, amenipa energy kubwa sana. Kwa sababu gani? Nilisimama nikasema naomba kodi iondolewe kwenye nyasi bandia. Nikasimama nikaomba kampuni za betting ziweze kuchangia michezo, na rais ndani ya bajeti ameweka 5% zinaenda kupelekwa kwenye michezo, yani 5% ya mapato ya betting yanaelekezwa kwenye michezo. Nilisimama kwenye bungeni nikaomba kwamba serikali ianze kujenga akademi za soka kwenye mikoa tofauti tofauti. Rais katolea tamko kwa na akatoa maelekezo kwa waziri kwamba aanze mchakato wa kujenga akademi. Kwa mawazo mengi ambayo nakuta nimeyatoa karibia matatu manne matano, na niliomba kuhusu bodaboda wapunguziwe faini kwa sababu haiwezekani basi linapakia watu 50 analipa faini 30,000, lakini bodaboda anapakia mtu mmoja na analipa faini 30,000. Rais kasikia kile cha bodaboda ameondoa, ameweka shilingi 10,000 kutoka 30,000. Kwa hiyo niseme mimi kama kijana, ukiona mawazo nayatoa na rais anafanyia kazi, ananipa energy, ananipa nguvu ya kuendelea kufikiria zaidi kwa ajili ya maslahi ya wananchi.
Sawa sawa.